Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Tunafahamu kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, hata wachezaji pia wa mpira walianza kupikwa wakiwa bado wadogo kabisa. Kuanzia kule Zanzibar wanasema juvenile na junior, lakini huku kwetu tunasema kwamba kwenye academy mbalimbali kwa ajili ya kuwakuza na kuwapa mafunzo ya kimichezo ama ya kimpira. Sasa leo nimetembelea academy moja hapa iliyoko Mabibo, na timu ya Mabibo Football Foundation ni moja kati ya vituo ambavyo vinakuza vipaji hapa jijini Dar es Salaam, na wamekuwa wakitoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC, lakini pia wengine wako nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nipo na kocha mkuu wa timu hii ya ama kituo hichi cha Mabibo Football Foundation maarufu kwa jina la Messi. Bwana kocha, mambo vipi?
Mambo safi, karibu sana.
Shwari.
Shwari.
Vijana wanasemaje hapa?
Vijana tunashukuru Mungu wa jambo, tunaendelea na mazoezi, tunaendelea na program, tunaendelea na kila kitu ambacho kipo ndani ya Mabibo Football Foundation ili kuwaweka sawa, kwa sababu bwana vijana wanatakiwa wawe sawa muda wowote, linaweza kutokea jambo. Kwa hiyo muda wote tunawa keep fit ili wawe tayari.
Wawe tayari kwa ajili ya mashindano. Bwana, kwa kipindi hichi ambacho nimekuja hapa nimekuta vijana wako wengi sana ambao wanapasha hapa. Kiujumla kituo chenu kina vijana wangapi ambao wanafanya mazoezi hapa?
Kwa ujumla kituo kina watoto zaidi ya 30 ambao tuko nao kila siku tuna train nao. Lakini ukiweka na wale ambao wako nje ambao tunawasimamia wanafika hata 50. Kwao ni vijana ambao wapo ndani ya kituo na ambao wapo nje ya kituo, kwa maana kwamba washapata timu wengine na wengine labda kuna majukumu tofauti tofauti wanaiendesha kupitia mpira.
Sawa, kwa namna ambavyo nimeona timu zinafanya mazoezi hapa, kwa maana vijana hawa wote ni wa kituo chenu ama kuna kituo kingine ambacho mmewaalika kwa ajili ya kufanya nao mazoezi?
Hawa wote ni wanatoka ndani ya Mabibo Football Foundation, na wana mikataba yao ambao tunawasimamia na wamesaini, wako chini yetu kabisa. Na nikutoe tu hofu, usione tu wingi wao, bado tunaandaa vijana wengine ambao chini ya miaka 9, 10, 13, 15 mpaka 16 ambao tayari tushaanzisha programu hizo kipindi cha likizo ili kuwatengeneza ili waje wapate nafasi ya kuingia kwa hawa wakubwa, kwa sababu unajua umri unazidi kusogea. Kwa hiyo hawa wanaposogea kiumri na kupata timu sehemu nyingine, ili hawa vijana wengine ma juniors waje kupata nafasi kwao, ambao tunawaita Mabibo Football Foundation Juniors au Juniors of Mabibo Football Foundation. Tayari program zishaanza ambazo zinafanyika kila weekend na kipindi cha likizo. Kwa hiyo hilo ni kutoe hofu, vijana utawakuta wengi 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 zaidi ya hapo.
Bwana meneja, kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo vipi?
Safi. Tuambie kwa upande wa Mabibo Football Foundation ni vitu gani ambavyo mnajivunia navyo kwa mwaka 2024?
Mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa mafanikio, ijapokuwa sio sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefanikiwa katika kituo chetu malengo yale ambayo tulikuwa tumejiwekea. Tulipata kushiriki mashindano ya Under 17 ya Kigamboni. Hatua ambayo tulifikia ilikuwa ni malengo ya kituo, kwa hiyo alikuwa so mafanikio mabaya kwetu sisi. Lakini so far mwaka huu 2024 pia tulishiriki ligi ya daraja la tatu. Pia haikuwa mbaya sana katika level ambayo tuliishia, kwa sababu ndio malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Tulifika second stage, lakini haikuwa bahati, hatukufanikiwa kuendelea, lakini kwenye mafanikio ya kituo tulikuwa tumepiga hatua.
Sawa, kituo hichi kinapatikana maeneo gani, makao makuu yake hasa, na kina vijana wangapi, na upatikanaji, utaratibu wa kuwapata vijana hawa upoje?
Kituo cha Mabibo Football Foundation kinapatikana viunga vya Mabibo Makuburi, ambayo ndo sehemu yetu ya kufanyia mazoezi, na tunapokea vijana kutoka nyanja tofauti tofauti. Na tunawapata kwa njia gani? Tuna mitandao yetu ya kijamii huko kwenye social media, tuna Instagram, tuna Facebook, tuna TikTok. Watu wote wanaotaka kujiunga na kituo chetu huwa wanatufuatilia na wanatupata kupitia social media. Na tunapokea vijana wote, hatuchagui Dar es Salaam, hatuchagui wapi, isipokuwa tu nje ya nchi hatujaanza kupokea bado, ijapokuwa tunapokea email nyingi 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 sana kwa wanahitaji kujiunga na kituo chetu.
Kutoka nje ya nchi wanaomba nafasi za kujiunga na kituo chenu.
Ya, kutoka nje ya nchi wanaomba sana, anapokea email nyingi sana, nyingi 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 sana, wanahitaji kujiunga, lakini kutokana na uchache wa udhamini na sehemu za kuwaweka hao wachezaji, ndio maana tunashindwa kuwakubalia kuja kujiunga kituo chetu.
Sawa, kwa upande wa umri mnapokea vijana wa umri gani? Ni kijana yeyote mwenye kipaji au kuna limit ya umri?
Kwa sasa hivi tunapokea vijana wa under 17 na under 20, lakini pia tumeanzisha programu ya kuanza kupokea junior, vijana wa umri wa miaka 13, miaka 9, ambao ndo programu imeanza kwa kipindi cha likizo, kwa sababu pia sisi tunazingatia elimu pia ya dunia. Ukiacha kipaji pia tunaangalia elimu ya shuleni. Kwa hiyo tunapokea vijana wa under 17 na under 20 kwa sababu ya kuzingatia vigezo vya shule.
Ni vigezo vipi ambavyo huwa mnaviweka kwa ajili ya mwanafunzi au kwa ajili ya vijana kujiunga na kituo chenu? Pengine inaweza ikawa ni sheria ngumu kwa mpaka watu wengine wakawa wanaogopa kujiunga na kituo chenu.
So far Mabibo Football Foundation hatuna sheria ngumu wala hatuna taratibu ngumu za kujiunga. Kigezo chetu cha kwanza ambacho huwa tunakiangalia sisi kama Mabibo Football Foundation ni nidhamu. Nidhamu, tunaangalia juhudi yako na kipaji chako. Kama vitu hivyo unavyo, basi taratibu zinafuata. Ukiweza kujiunga unajiunga, wala hatuna sheria ngumu wala hatuna taratibu za kusema kwamba zitamshinda mtu kujiunga, labda yeye mwenyewe ashindwe kama hana uhitaji wa kucheza mpira.
Changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kama kituo, kwa sababu wewe ni meneja na kila kitu unaratibu wewe?
Hapa ndo kuzuri sana hapa. Changamoto ni nyingi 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 sana. Sisi kama Mabibo Football Foundation, ili jopo unaloliona la wachezaji tunalimanage sisi na mdhamini wetu Bwana Bwigane TV ambaye tunamshukuru sana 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 kwa kujitolea kwake. So far tuna changamoto ya udhamini kwa sababu kuna wakati tunahitaji hata hawa vijana wakae hosteli, wakae watokee kambini. Yani kama hivi tunavyokuja at least tuwapate wote kwa wakati, sababu unaweza ukatangaza mazoezi saa 9, lakini kutokana na changamoto za usafiri na sehemu ambazo wanatoka inakuwa shida kuwapata wote kwa wakati. Lakini kama tutabahatika kupata hostel au udhamini wa kutosha, itakuwa rahisi kwetu, imetusaidia. Kwa sababu hata hawa vijana unavyowaona, kuna wakati tunapambana nao sisi wenyewe kupigana pigana, mwenye 200, mwenye 300, tunawasaidia nao ili tusikatishe zile ndoto zao za kucheza mpira. Kwa hiyo changamoto ni udhamini ambao tunahitaji udhamini mkubwa sana. Kiachana na Bwana Bwigane ambaye tunamshukuru so far anajitolea sana na anatusaidia sana katika hili.
Neno la mwisho sasa, na wito kwa vijana au wale wazazi ambao wana vijana wao ama ndugu zao wana vipaji lakini bado wanatamani na wao siku moja wanufaike ama wafaidike na vipaji vyao, unawaambia nini?
Mabibo Football Foundation tunamkaribisha kila mtu mwenye kipaji, mwenye nia ya kucheza mpira, na kama una kijana wako, una ndugu yako ambaye anatamani kucheza mpira na kufikia malengo, sisi tunawakaribisha. Taratibu zetu kama nilivyosema awali sio ngumu wala sio za kumshinda mtu kwamba atashindwa kujiunga na kituo chetu. Kikubwa si huwa tunaangalia kwanza nidhamu yake, tunaangalia uhitaji wake na nia yake kama kweli anataka kucheza mpira. Baada ya hapo kuna taratibu ambazo so far haziwezi zikamshinda mtu. Tutakupa fomu, utachangia pasenti kidogo tu kwa ajili ya kujiunga na kituo chetu. Kwa hiyo sio taratibu ngumu wala sio hamna mtu ambaye anaweza kumshinda kutisha sana kwamba nikienda Mabibo, hapana. Tunawakaribisha watu wote wenye vipaji na wenye uhitaji wa kukuza na kuendeleza vipaji vyao vya soka.
Nimepata bahati ya kuzungumza pia na mmoja kati ya vijana ambao wamejiunga na kituo hichi mwaka huu. Hana muda mrefu hapa, anaitwa Fanuel Fares. Tutazungumza naye. Bwana Fanuel, mambo vipi?
Mambo freshi, kwema.
Kwema? Mambo anasemaje?
Freshi,
Maisha ya hapa Mabibo Football Foundation unaonaje?
yako vizuri, maisha ni mazuri. Kwa kila anayeweza kuja mazingira yana sapoti. Maisha yako vizuri.
Tuambie, wewe umejiunga na kituo hichi cha Mabibo Football Foundation una muda gani tangu upo hapa, lakini pia ulipofika mapokezi yalikuwaje?
Sina muda mrefu sana. Kwa sasa nina wiki 2 toka nimejiunga na kituo hiki. Ni kipindi nakuja sikufika direct kwenye kituo, nilifikia kwa ndugu yangu. Lakini baada ya muda nilifuatwa na CEO, akanipokea vizuri. Nikawa kwa sasa hivi naishi na mchezaji mwingine, tunaishi tukiwa wawili. Kwa mapokezi yako vizuri na wanipokea kwa moyo.
Wewe ulipofikia kwa ndugu yako ulimwambia kwamba una kipaji au ndugu yako kwa sababu anakufahamu una kipaji akaamua kuleta kwa CEO?
Nilipofikia yeye, hakuwa hajui nakuja kufanya nini, ila baadaye ndo ni aliniuliza, wewe huku umefuata nini? Nikamwambia nimekuja kucheza mpira kwenye kituo cha Mabibo, ndo nakuja kucheza mpira. Akaniambia unaweza? Nikamwambia naweza, kwa sababu naweza kucheza, naweza.
Wewe umetokea mkoa gani na taarifa za kwamba kuna kituo cha Mabibo Football Foundation ulizipata wapi?
Kituo cha natokea mkoa wa Kagera.
Mkoani Kagera.
Natoka mkoani Kagera. Ni Mabibo, nilikuwa nyumbani nikamwambia babangu kama mimi nataka kucheza mpira. Ndo Akaingia mtandaoni kwenye kutafuta kituo ambacho mimi naweza nikaja kucheza mpira huku Dar es Salaam, ndo akaipata Mabibo. Kaongea na kakaangu, kakaangu akaongea na CEO, ndo nikaja huku hivi.
Kaka yako anakaa maeneo gani?
Naye yupo Kagera.
Yupo mkoani Kagera kule kule. Kwa hiyo ulipokuja hapa Dar es Salaam ukafikia kwa nani? Ulifikia kwa ndugu yako yupi? Ni kaka, mjomba au ni baba mdogo?
Ni mjomba.
Ulifikia kwa mjomba wako ambaye anapatikana maeneo gani?
Yupo Mbagala.
Yupo Mbagala. Akakuleta sasa kwa CEO, mkazungumza, akakuona una kipaji.
Ndio. Nipo hapa kwa wiki 2 nafanya mazoezi. Sio ananiona na watu wanaona ninavyocheza. Mimi naamini naweza.
Ulipokuja ukafikia Mbagala kwa mjomba, na wewe una umri gani sasa?
Na umri wa miaka 15 kwa sasa.
Miaka 15. Unacheza na vijana wengine wapo wana miaka 17, wengine miaka 14. Wewe kuna changamoto gani ambayo unakumbana nayo hasa ukiwa na umri mdogo wa miaka 15?
Changamoto kwa unakuta wenzangu wa wenye umri mdogo labda nao wazidi kwenye kucheza kidogo, unakuta wana nguvu kidogo, unakuta kwenye kucheza haitakiwi utumie nguvu sana kwa sababu unaweza ukawaumiza. Kwa hiyo inatakiwa ubalance. Na kwa wengine wenye umri mkubwa sana, 17, 16 au na wenyewe ni kama mimi, hauwezi kutumia nguvu kwa sababu unacheza na wenzako. Labda kwa tukipanda level nyingine kwa watu wenye umri mkubwa labda ndio unaweza kutumia nguvu, lakini kwa sasa nacheza kwa kidogo kidogo sana.
Ndoto zako hasa ni zipi katika mpira?
Mimi natamani kufika mbali. Natamani hata niende kucheza nje ya nchi, yani niwe mchezaji mkubwa. Ndio natamani hivyo.
Unafuatilia ligi kuu ya Tanzania? Ni mchezaji yupi ambaye unamtazama na unajifunza vitu vingi kutoka kwake?
Role model Aucho.
Khalid Aucho. Unampenda sana Aucho.
Nampenda sana Aucho sababu ni mchezaji ambao ana interest, anani-inspire sana. Kwa na napenda the way anacheza na natamani kuwa kama yeye.
Kwenye nafasi ya kiungo sasa, hiyo kiungo mkabaji.
Ndio.
Bwana huyo ni Fanuel Fales, mmoja kati ya vijana ambao nimezungumza naye hapa katika kituo hichi cha Mabibo Football Foundation. Naye anasema kwamba mapokezi yalikuwa mazuri, lakini ni kwa namna gani alipata nafasi ama alifahamu kwamba Mabibo wanapokea vijana, ni kwamba alikuwa ametulia tu nyumbani akamwambia mzazi kwamba bwana, mimi nataka niendeleze kipaji changu, lakini mzazi wake akamwambia kwamba tutafanya mpango na utafika pale ambapo panahitajika, na mpaka leo hii yuko Mabibo. Nasi Bwigane TV tunamwombea kila la heri katika safari yake ya soka ili aweze kuja kuwa msaada baadaye, kama ambavyo anasema anamwadimaya sana Khalid Aucho, dokta wa mpira. Basi nasi tunamwombea kila la heri aweze kumfikia Aucho. Bwana, shukrani sana Fanuel.
Asante sana.